Sheikh Yusuf, watafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tumuomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja atupe kheri katika hii dunia na akhera, na pia Mwenyezi Mungu azidi kuturuzuku ikhlasi kwa kiwango anachokitaka yeye na anachokiridhia. Ndugu zangu, moja ya mambo ambayo yanayosababisha mtu kutopata maendeleo kwa jambo lolote ni kuhisi kwamba ameshafika na kutojua kwamba hajafika. Ibn Athaillah ya Sakandari akatuzungumzia himma, na alhimma inajulikana na kwamba ni quwwatun ba'ithatun ila sayr, ni ile pawa, nguvu inakupeleka kwenye mwendo. Kila unayemuona katika hii dunia, sehemu kubwa waliokuwemo kwenye dunia ni watu wanaopita. Sasa malengo ya hadhara hizi, malengo ya mikusanyiko yoyote ile ya dini ni kupita kuelekea katika kituo chake, nazo ni radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe radhi zake. Ibn Athaillah Sakandari akasema, ma aradati himmatu saliki an taqifa inda ma kushifa laha illa wanadatuhu hawatifu lhaqiqa alladhi tatlubu amamaka. Haikutaka himma ya mwenye kupita, pamoja na kwamba katika ibada asalikun ni daraja kubwa, ni daraja ya ahlu tariq, watu wa kati, ni watu ambao wamekusanya mambo matatu makubwa. Asidiku, ukweli. Mtu yoyote ambaye anaitwa salik katika ibada ni yule ambaye moyo wake umejaa sidiku, ukweli. Lakini la pili, moyo ule umejaa utulivu anaozungumzia Mwenyezi Mungu, al-itmanan. Na hiyo maana yake nini? Ni kuamini kadari ya Mungu katika maisha yako ya kila siku. Kila linalokupata ifikie mahala useme ahili la Mungu, natokana na Mungu. Na jambo la tatu la saliki ni ikhlas. Yani ikhlasi vipi? Ni kwamba maisha yake yote na katika matendo yake yote yawe yametawaliwa kwamba nafanya hivi kwa ajili ya Allah Subhanahu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Lakini ukizungumzia mpitaji yoyote anayekwenda, na mpitaji mkuu katika wote wanaopita katika dunia kutafuta maendeleo ni yule ambaye amepata maendeleo ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo mara nyingi mtu anaweza akaa na safari yake akadhani kukamtokea jambo likamkunjukia jambo, safari ile akaiachia pale pale, akaacha ile lengo la safari. Sijui kama naeleweka vizuri. Ndipo ma aradat himmatu saliki an taqifa inda ma kushifa laha illa wanadatuhu hawatiful haqiqa alladhi tatlubu amamak, illa zilimnadia sauti za hakika kwamba lile unalolitaka liko mbele yako. Kwa hiyo nimesimama mimi kuihusia nafsi yangu na kuwahusia wengine wote kwamba tuhakikishe katika safari zetu haswa za kiibada tunafikia malengo. Safari za kiilmu, usije ukadhani kwamba sasa nimeshafika. Uendelee mpaka ufikie malengo yanayokusudiwa. Hilo nambari moja. La pili, kama dakika bado zinaruhusu, na bila shaka zinaruhusu. La pili ni kwamba Mtume Muhammad anasema kwamba yeye alipozaliwa, raati ummi hina hamalat bi, alipokuwa ni mjamzito, alipokuwa mama yake ana ujauzito wake, kwa ufupi, yule mama aliona nuru, miangaza mikali inatoka ndani ya mwili wake. Lakini mama yake Abdurrahman bin Auf na anasema hivyo hivyo, alikuwepo wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazaliwa, akaona nuru ambazo ziliangaza katika kasri za Kifursi na kasri za Rum. Maana ya nuru zile kuonekana wakati Mtume anazaliwa ni nini? Katika kitabu An-Ni'matul Kubra, nadhani cha Imam Suyuti ninavyokumbuka mimi, An-Ni'matul Kubra, niliona anafasiri nuru zile ambazo alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati anazaliwa Mtume kulionekana nuru wakati anazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini zile nuru ajabu yake zikahudhurisha kasri, majumba ya kifahari sana. Na wakati huo hakuna nyumba za kifahari, majumba ya kifahari ila yale yanayotokana na dola ya Kirumi na dola ya Kifursi. Hizi ndio dola mbili kubwa duniani zilikuwemo. Makasri yale yalionekana wakati Mtume anafanyaje? Anazaliwa. Tukio la kuona, jambo la kwanza, kabla sijafasiri kwamba kabla hili jambo la kwanza nizungumzie hiyo An-Ni'matul Kubra alivyofasiri Imamu Suyuti, anasema maana yake ni kwamba ujumbe wa Mtume Muhammad na nuru ya Mtume Muhammad itaenea kila mahala katika dunia, hata katika hizi dola mbili ambazo ndio kubwa. Dola ya Wafursi umaarufu wao mkubwa ilikuwa ni kuabudu moto, ni majusi. Dola ya Warumi ilikuwa si kama watu wanadhani kwamba ilikuwa ni Ukristo, hapana. Ni dola tu ambayo ilikuwa yahitaji madaraka kwa wingi. Walikuwa hawana habari ya dini kabisa, mpaka huko baadaye walipokuja kujiunga na dola hii ikajiunga na Ukristo. Ninaporudi katika An-Ni'matul Kubra, kitabu kile, ni kwamba Nuru ya Mtume Muhammad itaenea kila mahali, haswa katika maeneo hayo. Ukiangalia dola ya Kifursi, kwa wanaofuatilia wapokezi wengi wa hadithi, utaona wengi ni Wafursi. Kwa mfano Imamu Bukhari rahmatullahi alayhi, ambaye ndio kinara, yule ni Mfursi. Eneo la Bukhara alipotoka ni karibu ni kule maeneo Uzbekistan, lakini yeye ni Mfursi. Ibn Maja ni Mfursi. Imamu Muslimu ni Mfursi. Na tunachotegemea katika hadithi ni Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim zaidi, si ndivyo? Lakini ni kuonyesha nuru ya Mtume Muhammad kuenea kote huko. Ama upande wa dola ya Kirumi, ajabu yake Mtume Muhammad ni kukubalika kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Dola ya Kirumi sehemu kubwa ni watu wa Ulaya. Nimalize kwa Mtume Muhammad anavyokubalika. Nimeona mimi kwenye kitabu kilichoandikwa mwaka 1873, kitabu kinachoitwa The History of Conflict Between Religion and Science. Hapo kwenye kitabu hicho Mwingereza ambaye ni Mwingereza Marekani, hamna haja ya kufafanua hapa, anaitwa William Draper, alimsifu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema 569 in Mecca, Arabia, was born a man of all men who exercised a greatest influence upon the human race. Yeye anasema mwaka 569 na mna ikhtilafu kwamba Mtume kazaliwa hasa mwaka gani? Anasema 569, wengine 570, wengine 571. Asema ule mwaka aliozaliwa Mtume Muhammad Maka. Hasa katika mwaka huo kulizaliwa Mtume Muhammad, katika huu mwaka alioutaja alizaliwa Mtume ambaye alileta mafanikio makubwa sana kwenye tabaka mbalimbali za binadamu. Hii ni kuonyesha kwamba ubora wa mtu huwa unaweza ukafasiriwa tangu wakati anazaliwa. Kwa sura hiyo nimalize, ndugu zangu, tushikamaneni na mafundisho ya Mtume Muhammad katika kila nukta ya maisha. Njia nyepesi ya kuyashika ni kwamba, jana nilisema hapa, kila unalolisikia wewe kuhusiana na dini, kama hulifanyii kazi, anza kulifanyia kazi tangu siku ile unalisikia. Kwa mfano hapa tumesisitizwa mengi na Sheikh Said Ali Hassan. Kila mmoja anaweza akachukua hatua. Bahati nzuri nilikuwa ninaona watu wanachukua hatua pale pale anapozungumza, ni kuonyesha kwamba ni watu pia sisi wa mabadiliko, na Mwenyezi Mungu aturuzuku mabadiliko hayo yadumu. Na ni kuamua tu kwamba kuanzia leo mimi namfuata Mtume Muhammad. Ni washajiishe. Kuna mtu mmoja aliwahi kunifuata akaniambia, mimi nimesoma hadithi al-Mukhtar zote 160, ni 160 si ndio? 260. Anasema lakini nimeamua kufanyia kazi hadithi Ya tatu, ayatul munafiqi thalatha, idha hadatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tu'mina khana. Hasa nimeanza na hili, na katika hii hadithi nimeanza kupambana na uongo. Mi ni muongo sana. Yaani katika unafiki wa hayo mambo matatu nimeamua nipunguze hili moja, na nitapunguza kwa muda wa siku 40. Nikifaulu nitakuja kipengele cha pili cha ahadi. Pia nina matatizo napo. Mimi huwa naahidi lakini sitekelezi. Hili la uaminifu hili niko nusu kwa nusu, huku mwaminifu huku sipo. Kwa hili nina nafuu hili, lakini mahala ambapo nimeharibika sana ni uongo. Napoizungumza hii hadithi nadhani sasa unaona namna ilivyokuwa ngumu, si ndio? Basi kama sisi tuna uongo hata 3%, maana kila kitu kina asilimia yake. Kuna muongo 100%, akionekana kule anakuja ambia watu wote wana, mpaka nafikia mahala mtu anapachikwa jina kwa sababu ya ule uongo. Lakini kuna muongo 90%, 80, 40, 50, 60, 3%, 2%, 1%. Na dalili ya mtu muongo ni ule kabla hajasema lake asema wallahi. Watu wa elimu ya saikolojia anasema muongo anaanza kuapa, au kabla hajasema asema fulani alikuwepo na fulani alikuwepo na fulani, anawatafuta watu thika. Sasa kwa ufupi ni kwamba tumezisoma hadithi nyingi sana za Mtume Muhammad, tuzifanyieni kazi katika maisha ya kila siku, ili hili alilozungumza Sheikh Said Ali Hassan, tuwe sisi tunaosoma ilmu hizi, vitambulisho vyetu nambari moja katika dunia iwe ni tabia njema. Sisi Waislamu tunaweza kuamua kwamba kitambulisho cha kwanza kabla ya vyote ni tabia njema. Ukionekana kutoka mbali kule, mtu ajue yule Muislamu kwa ile tabia yake. Na tunaweza au hatuwezi? Kwa nimeona nitoe hii khutba ambayo ni strategic speech ya mkakati, kwamba unaweza ukaamua jambo, ukaamua kubadilika na ukabadilika kweli. Mwenyezi Mungu atudumishie mambo yetu haya na awape kheri sana mashehe zetu, awatawalishie umri na awape afya njema. Nadhani nimepitisha dakika. Wassalamu, niombe radhi katika hilo, nimepitisha dakika 1.5. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Asante sana Sheikh wangu, Mungu akulipe kila la khair. Ndugu zangu, kwanza hebu tueleweni mambo. Huyu bwana hapa akasema mimi ni muongo. Ukiwa na akili ndogo utasema amesema mwenyewe bwana muongo bwana. Naona watu wanamrambaramba mikono, lakini mwenyewe akasema mimi muongo bwana. Nakumbuka zamani miaka mingi kidogo, Sheikh Muhammad Ayubu kwenye jukwaa hili alitamka maneno hapa, akasema wa mimma yasuruni ana ara ahla Lukozi kad jitamau baina rijali wa nisai bimulaqati.
Katika mambo yananifurahisha sana ni kuona watu wa Lukozi wamekusanyika wake na wanaume kunilaki, japo sistahiki heshima kama hii. Jamani, umeelewana? Jasikia maneno mitaani huko, hey, bwana amesema bwana, sitaki kupokewa pokewa mimi bwana, mmehangaika hangaika nini hapa, mimi sio mimi bwana. Jamani, umesikia hiyo habari? Tuwe tunaelewa mambo. Utaondoka hapa utasema huyu mzee ni muongo, shauri yako. Utasema huyu mzee si mwaminifu, shauri yako. Ndugu zangu, baada ya